J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Je, kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube pamoja na Christian Leonel Ateba. Hawa wamekuwa ni washambuliaji ambao na wenyewe wapo kwenye midomo mingi sana ya wachambuzi. Mwingine huyu akimkubali kwa upande wa Ateba, mwingine akivutia kwa Prince Dube. Kwako wewe, washambuliaji hao wawili unaona utofauti wao upo wapi?
Ateba anatumia nguvu nyingi kufanya kazi nyepesi. Mshambuliaji anayetumia nguvu nyingi sana kufanya kazi nyepesi. Sasa kuna maeneo mengine anataka ufanye kazi nyepesi kutumia nguvu. Ndiko ambako Ateba anaanza kuwaumiza watu. Na mimi nakueleza Simba Sports Club kwa mwenendo wa tabia hii ya washambuliaji wao, ubingwa utakuwa unasumbua kwa sababu washambuliaji wao wanashambulia kwa kubembeleza.
Simba Sports Club.
Washambuliaji wa Simba wanashambulia kwa kubembeleza, ndio akina Ateba. Wanatumia nguvu nyingi kwenye kazi nyepesi. Nafasi aliyopewa mpira aweze kupress afunge, anataka kuscreen. Aanze kucheza kama Power. Unajua Power anataka kutunisha misuli. Power hata akibeba gazeti anataka kutunisha misuli ajione ana nguvu. Akili za bouncer hizo. Bouncer kumbebesha stuli tu katunisha msuli. Sasa sio muda wote utumie nguvu nyingi kwenye kazi nyepesi. Ndivyo ambavyo anacheza Ateba. Sasa football kuna wakati tunataka tuone technical ability, uwezo wako wa ufundi kuutabiri, physicality tuione. Sasa Ateba nguvu nyingi anataka kufanya kwenye kazi nyepesi. Ndio kinachomfanya sasa hivi Simba anafunga magoli. Watu wengine wanaona kama anapata tabu kwa sababu nafasi anapata nyingi. Ule ufanisi wake wa kukua na kila touch umekuwa ni mdogo. Lakini magoli yake anayofunga ni yale ya kufurukuta, akachukua mtu kazungusha ndo apige we. Sasa kwenye namna ambavyo Simba inatengeneza nafasi nyingi, wanahitajika kuwa na mshambuliaji anaweza kutumia akili kufunga magoli mengi kuliko kutumia nguvu nyingi, kwa sababu washambuliaji wa Simba na viungo wake wanalifuata sana sanduku la wapinzani. Sasa kama una mshambuliaji ambaye anataka kutumia nguvu nyingi kufanya kazi nyepesi, ndio namna Ateba sasa hivi anaonekana anakosa magoli mengi, na shabaha ya kufunga kwenye kila touch yake sio nzuri sana. Ila uwezo wa kufunga nao, tunaona magoli yanakwenda nayo. Ila swala la Ateba ni nguvu nyingi kutofanya kazi nyepesi. Dube uliyemtaja, Dube ni mshambuliaji anayeweza kucheza kwenye nafasi. Sasa mechi ambayo haina nafasi, Dube anakuwa trafiki barabarani mpaka limfuate kwenye kituo chake.
Mechi ambayo haina nafasi Dube anakuwa nayo.
Dube anacheza kama trafiki mpaka umkute kwenye posti yake. Trafiki unajua anaposimama ndo anapopiga tochi trafiki. Dube kama tochi ya trafiki mpaka umkute kwenye kituo chake ndo anakutandika tochi. Sasa tochi kama watu wakibadilisha njia wapiti kwenye kituo chake, trafiki siku hiyo anaotambaa. Asimamishi gari. Kwa hiyo Dube anacheza kama trafiki mpaka umkute kwenye kituo chake. Sasa mchezaji akiwa anacheza kama trafiki mpaka umkute kwenye kituo chake, ni kwamba kwenye uchezaji wa staili hiyo anajipa wakati mgumu. Kwa nini? Mechi kuna wakati zinataka nguvu za ziada, sio hiki anachokifanya yeye. Kwa hiyo iko hivyo, iko hivyo.
Tukirudi kwenye
Tutamalizia hapa. Tukirudi tunaweza tukakumbuka hapa. Hapa hapa namalizia programu yangu.
MKALABOKO tulipoishia pale pale, staili ya uchezaji wa Prince Mpumelelo Dube umezungumzia kwa Ateba vile ambavyo amekuwa akifunga magoli magumu au amekuwa ni mchezaji ambaye anatumia nguvu nyingi sana. Prince Mpumelelo Dube kwake imekaa vipi ikiwa ni mchezaji ambaye nafasi zinatokea nyingi lakini hatengenezi kwa mabao?
Please Mpumelelo Dube ni kama mchuzi wa pweza, hujai kwenye bakuli. Yeye anacheza kwenye nafasi tu. Sasa mchezaji anayecheza kwenye nafasi tu, maana yake mechi ambazo nafasi hakuna inabidi zitafutwe, ndio mechi ambayo yeye anakuwa haonekani. Sasa football ilivyo ni mchezo wa mapambano. Kuna wakati nafasi zinatafutwa, kuna wakati nafasi zinapatikana. Mchezaji anatakiwa anaweza kucheza kwenye nyakati zote muhimu, kwenye kutafuta nafasi na kucheza kwenye nafasi. Ndio maana wengi wanaweza kusema Dube ana consistency, ana ubora wake. Ni kwamba mechi zote ambazo uwanja unafungwa sana, Dube hawezi kumuona bora sana. Lakini akipata ile nafasi ya kucheza kwenye nafasi, ana ubora wake. Lakini ana changamoto nyingine. Dube ni mshambuliaji, sio yule ambaye ana umakini na ukali mkubwa sana kwenye lango, ambaye nafasi chache hizo akazitumia. Yeye anahitaji nafasi kadhaa akafunga. Sasa aina ya mshambuliaji kama huyu ambaye mzuri kwa staili yake ya kucheza ya aina moja, yani kama kifungo cha shati. Dube ni kifungo cha shati. Ukikitoa tu umebaki tumbo wazi shati zima. Ni kama kifungo cha shati. Ndio maana nikasema huu ni mchuzi wa pweza. Mwisho haujagi bakuli. Wewe tafuta sehemu na kuuza mchuzi wa pweza, haujai bakuli.
Kwa maana kwamba yeye bila kukaa kwenye nafasi mkaanza mamechi ambayo anataka kutumia combative play, kwa maana sasa umuone anaenda kutafuta fake runs, mikimbio ya kuhadaa. Unajua mshambuliaji unatakiwa umuone anakwenda anahusika mpaka kwenye fake runs, anatoa watu kwenye sanduku kwa kutengeneza nafasi ili mradi afunge hata yale magoli yanayopatikana kwenye nafasi zisizoonekana. Wasimba blind sides of the defenders, watu wa mpira wanaita back post goals. Kwenye ligi yetu mtu kama Dube huwezi kumuona anafunga back post goal. Goli analofunga yeye Dube lazima utamwona alipokuwepo yeye kipa huyu. Alipokuwepo yeye kipa huyu. Au labda ndo kapiga shuti la mbali. Magoli yake yote tena kipa huyu akae mbele yake. Sasa back post goal ni yale magoli unakuta walinzi wamesogea ndani, mshambuliaji anafunga goli mbele kukiwa kuna walinzi anafungia nyuma. Yale ndio back post goals. Sasa huwezi kuyapata kwa Dube kwa sababu yeye ni mshambuliaji ambaye anacheza kwenye nafasi kama mchuzi wa pweza hujai kwenye bakuli. Sasa hii ndio eneo ambalo Dube la kumtofauti. Sasa kama coach na watu ambao wanajua wachezaji, anagundua mchezaji wa aina hii kwenye timu nikiwa naye kwenye mechi hizi ananisaidia. Kama kwenye mechi hizi ngumu kuna shida, unamtengenezea mazingira au hivyo. Lakini sasa mchezaji anacheza Premier League, kwanza kudili naye kumrekebisha, hakuna kocha anafanya kazi ya kurekebisha mchezaji kwenye Premier League. Ni Tanzania tuna kocha mbona ampandishe kiwango mchezaji? Yaani mchezaji akapandisha kiwango cha Mzize. Yeye anataka aje Mzize amtumie kama alivyo kwa faida ya timu. Ndio maana leo nimeshangaa, sijui kama ni kweli kasema Ally Kamwe eti kwamba Ikangalombo wamemsajili hana fitness. Kwa wameleta mchezaji asiyomjua. Yanga wamemsajili Ikangalombo wakiwa hawamjui.
Mchezaji wa YouTube.
Yani mchezaji na mtu anaige huu mpira sasa hivi kocha mpaka muone mchezaji Tanzania ina labda huko kwa Yanga. Sijui kama ni Ally Kamwe, nimeona mahala nimenukua, amenukuliwa sehemu kwamba tumemsajili Ikangalombo hana fitness, tumempeleka Singida tukatafuta fitness. Kwa hiyo wamemsajili wakiwa hawamjui. Ndio tukisema hao wanaitwa wachezaji hawajui kwenye YouTube. Yaani wanaitwa wachezaji kama madalali wa vyumba. Kipo Mbezi Beach, kipo huko Mbagala. Kipo niambie, anakupa description ya chumba chake. Bwana futi 3, mama mwenye nyumba akae hapo hapo. Wenyewe wana shida, kodi hata miezi mitatu anachukua. Yaani Yanga wanasajilisha wachezaji kama madalali wa vyumba. Kwa staili hii Ikangalombo mpaka sasa hivi kama hiki alichonukuliwa Ally Kamwe, nimeona mahala amenukuliwa anasema Ikangalombo kaja. Ana fitness, kocha amuone. Kwa hiyo kocha amuone Ikangalombo. Leo yule nani Omar nani Marmoush, yaani Guardiola amjui ndio akamuone. Na sio Marmoush, yaani wanaleta mchezaji tena dirisha dogo, hamumjui eti mpaka kocha amuone. Yaani hao wanasajili kama madalali wa vyumba wa Yanga waache. Na ndio eneo ambalo limewaangusha msimu. Yanga wanasajili sana kama madalali wa vyumba. Ndio kama Ikangalombo. Ikangalombo kaja kadalali wa vyumba. Wameaminisha bwana njoo chumba kikubwa cha futi 12. Lele unajua gundua mbona futi 8 kitanda cha futi 6 mkikikaa tu hamna pa kuweka sofa dogo. Ndio kinachopaka. Kwa hiyo akachangamke na kanukuliwa. Kama kweli kanukuliwa Ally Kamwe. Na mheshimu sana Ally Kamwe. Unajua Ally Kamwe mchambuzi tunamheshimu. Lakini hapa wasiudanganye ulimwengu. Hapa wamesajili kama dalali wa chumba.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.